Vita kati ya Urusi na Ukraine kuisha ndani ya siku 100 baada ya Trump kuapishwa Januari 20 mwaka huu, lakini pia Urusi tayari imetangaza kutilia shaka uwezo wa Trump katika kutatua mzozo huo kati ya Moscow na Kiev. Karibu sana katika undani wa taarifa hii, nitakufahamisha kiundani kabisa kuhusu kauli au taarifa ya kwamba vita kati ya Urusi na Ukraini itaisha baada tu ya Trump kuapishwa Januari 20 mwaka huu. Mjumbe maalum anayekuja wa rais mteule kutoka nchini Marekani wa kuitwa Donald Trump amesema anatarajia kupatanisha azimio la mzozo wa Urusi na Ukraini ndani ya siku 100 kuanzia siku ya kuapishwa kwake Januari 20 ya mwaka 2025. Na mnukuu Luteni Jenerali mstaafu wa jeshi la Amerika wa kuitwa Keith Kellogg alisema ya kuwa ninajua niko kwenye saa, ningependa kuweka lengo katika ngazi ya kibinafsi, katika ngazi ya kitaaluma ningesema tuweke kwa siku 100 na turudishe njia yako. Kellogg amesisitiza ya kwamba Trump bado amejitolea kuanzisha tena mazungumzo kati ya rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin na kiongozi wa Ukraini Volodymyr Zelensky kutafuta suluhu katika mapigano hayo ambayo yamedai hasara kubwa kwa pande zote mbili, yani Moscow na Kiev. Yeye hajaribu kutoa kitu kwa Putin au kwa Warusi. Kwa kweli anajaribu kuokoa Ukraini na kuokoa uhuru wao, na atahakikisha kuwa ni sawa na kwamba ni sawa. Kellogg amesema hivyo. Aliongeza kwamba kosa kubwa zaidi ambalo rais anayeondoka madarakani Joe Biden aliweza kulifanya ni ukweli ya kwamba hajawahi kushiriki katika mazungumzo yoyote na Putin. Hajazungumza naye kwa zaidi ya miaka 2, Kellogg alisema na kuongeza kuwa Trump yeye huzungumza na wapinzani na washirika sawa. Trump ameapa mara kwa mara kupatanisha haraka makubaliano ya amani yenye mafanikio, lakini alitoa maelezo mafupi kidogo ambapo kulingana na ripoti za vyombo vya habari, timu yake inafikiria kusimamisha mzozo katika mstari wa mbele wa sasa. Inakumbukwa mazungumzo kati ya Moscow na Kiev hapo awali yalivunjika mwaka 2022 ambako pande zote mbili pia ziliishia kulaumiana kwa kutoa matakwa yasiyowezekana kwa kila mwenzie. Putin alisema ili suluhu yoyote ifanyike, Ukraine lazima iachane kabisa na mipango yake ya kujiunga na NATO na kuachana kabisa na madai yake kuhusu Crimea na maeneo mengine manne ya zamani ya Ukraine ambayo yalikuwa yamejiunga na Urusi. Pia taarifa za Urusi na Ukraine, lakini pia huko Mashariki ya Kati inamaanisha Israeli na mataifa mengine kama Yemen, unaweza ukazipata kupitia grupu la WhatsApp, ambako kwenye grupu la WhatsApp pia nimekuwa nikiweka taarifa nyingi, lakini pia baadhi ya matukio ya kivita ya moja kwa moja kutoka mstari wa mbele nimekuwa pia nikiyaweka. Hivyo basi unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja na grupu la habari na matukio ya kivita kutoka mstari wa mbele. Unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 kwa muda wa siku 30, yani kwa mwezi, kupitia nambari ya Tigo Pesa kwa zamani, kwa sasa ikifahamika kama Mixx by Yas, ambayo ni 0679619650, yani 0679619650. Hiyo ndio nambari pekee pia ambayo itakuwezesha kujiunga na grupu la habari na matukio ya kivita kutoka huko Urusi na Ukraini, lakini pia Mashariki ya Kati kupitia grupu la WhatsApp. Hivyo basi nakukaribisha muda wote ambao utawiwa kujiunga na grupu letu la habari na matukio ya kivita kutoka huko Urusi na Ukraini, lakini pia Mashariki ya Kati. Naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi ambaye pia aliwahi kuwa rais wa nchi hiyo wa kuitwa Dmitry Medvedev, yeye amesema ya kuwa anatilia shaka uwezo wa Trump katika kutatua mzozo huo.
Mgogoro wa Ukraini hauwezi kutatuliwa haraka hata kupitia upatanishi wa rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump, Medvedev amesema hivyo. Kwa kweli sijui ni nini Trump ataweza kufanya katika muhula wake wa pili madarakani, lakini kwa hakika hataruhusu mtu yoyote achoke tangu mwanzo, kwani lengo liko wazi. Mafanikio ya haraka katika kutatua mzozo wa Ukraini yanaonekana kutowezekana, huku uchumi wa Marekani ukiendelea kwa kasi yake ndogo na hata vita dhidi ya wahamiaji haviahidi ushindi mkubwa, ameandika hivyo Medvedev kwenye jukwaa la kijamii la Telegram. Hiyo ilisema wazo la Trump la kuifanya Greenland na Canada kuwa sehemu ya Marekani haliwezi kuchukuliwa kwa uzito. Medvedev aliendelea kusema kwa maoni yake ya kuwa Trump ameamua kwa urahisi kuunda upya ulimwengu. Mpango huo ni kuunda jiografia mpya ya kisiasa ya mtindo wa Trump na kugeuza globu ya sasa ya giza na ya kijivu kuwa angavu na ya rangi. Mawazo hayo yote si chochote ila ni uvumi usio na ukweli. Kwanza, Amerika yenyewe inapaswa kukua zaidi kwa kunyakua Canada kubwa au na kwa nini isiwe hivyo? Itafanya hali nzuri na bara zima litakuwa hivyo, na pia kwa kuchukua Greenland kutoka Denmark, lakini haijulikani wazi ni nini, lakini kuna ardhi nyingi huko. Naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi alisema hivyo kuhusu kile ambacho kwa sasa kinajili kuhusu ya kwamba Donald Trump anapanga kuiweka Canada kama sehemu pia ya Marekani pamoja na Greenland. Pia taarifa za Urusi na Ukraine, lakini pia huko Mashariki ya Kati inamaanisha Israeli na mataifa mengine kama Yemen, unaweza ukazipata kupitia grupu la WhatsApp, ambako kwenye grupu la WhatsApp pia nimekuwa nikiweka taarifa nyingi, lakini pia baadhi ya matukio ya kivita ya moja kwa moja kutoka mstari wa mbele nimekuwa pia nikiyaweka. Hivyo basi unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja na grupu la habari na matukio ya kivita kutoka mstari wa mbele. Unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 kwa muda wa siku 30, yani kwa mwezi, kupitia nambari ya Tigo Pesa kwa zamani, kwa sasa ikifahamika kama Mixx by Yas, ambayo ni 0679619650, yani 0679619650. Hiyo ndiyo nambari pekee pia ambayo itakuwezesha kujiunga na grupu la habari na matukio ya kivita kutoka huko Urusi na Ukraini, lakini pia Mashariki ya Kati kupitia grupu la WhatsApp. Hivyo basi nakukaribisha muda wote ambao utawiwa kujiunga na grupu letu la habari na matukio ya kivita kutoka huko Urusi na Ukraini, lakini pia Mashariki ya Kati.